Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufuata mafundisho yetu, ili uendelee kuwa karibu nasi. Siku hii ya leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kufunga hijabu kwa bibi harusi. Hapo hivyo ni Instagram ni Farida Makeup Artist, unaweza kutufuatilia, lakini pia tuna group letu la urembo ambao liko Facebook unaitwa Jifunze Makeup na Malemba. So twende moja kwa moja kufunga hijabu yetu kwa siku ya leo. Kitambaa ambacho tutatumia leo, kitambaa kinaitwa Diamond. Tutatumia kitambaa cha Diamond, lakini pia tutatumia na kitambaa mtandio tu wa kawaida. Kama ambavyo unaona, nitaanza kwa kukunja mapindo na kuweka kichwani, kisha nitashona upande wa nyuma. Nitafunga lemba langu upande wa nyuma. Yes. Na unapopanga mapindo, hakikisha mapindo yako yamenyooka kabisa. Kwa baada hapo tutafunga upande wa nyuma. Wakati tunaendelea kufunga, niwakumbushe tu wale ambao hawajui aina za vitambaa. Vitambaa vya malemba vipo vya aina mbalimbali. Kuna Valentino, kuna bridal, kuna crush, kuna kitenge, lakini pia unaweza pia ukatumia kanga. Hata mitandio tu ya kawaida inafaa kutufungia lemba au kufungia hijab. Lakini pia kwa wale ambao ndo wanatazama video yetu hii kwa mara ya kwanza, nikwambie kwamba muonekano huu, makeup hii ya bibi harusi tayari nimekwisha kuiposti katika YouTube channel hii. So katika description hapo, katika sehemu ya maelezo nitakuwekea linki ambayo itakupeleka moja kwa moja uende ukatizame ni jinsi gani tumefanya makeup hii kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka ile hatua ya mwisho. Yes. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza hijabu yetu kama ambavyo unaona. Tafunga kwa uzuri kabisa. Takinyoosha kitambaa changu ili niweze kupata muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Lakini pia nikukumbushe kulike, kushare pamoja na kucomment. Upande wa juu hapo nitaweka pini kama ambavyo unaona. Baada hapo tutakwenda kuweka ile hijabu upande wa juu. Yes, nitaenda kuweka mtandio wangu, nitaufunga kwa pini tu za kawaida, pini ambazo tunatumia katika kufungia mitandio yetu. Yeah. Lakini nikukumbushe hii ikiwa ni hijabu kwa bibi harusi, lakini pia zipo hijabu za aina mbalimbali ambazo tumeendelea tukifundisha. Unaweza ukapitia ukurasa wetu huu wa YouTube ili upate kujifunza zaidi. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi kama ambavyo unaiona katika screen hapo, ndio namba ambayo unaweza ukatutext WhatsApp ukatupigia simu. Lakini pia nikukumbushe kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kuremba, kupamba maharusi, kusuka na vitu mbalimbali kuhusiana na swala zima la urembo. Sisi tupo Tegeta Tanzania, tunafundisha vitu vyote vya saluni, tukiwa tunamaanisha ile full course. Utajifunza kwa miezi 3 ambao ni 300,000. Unaweza ukalipa kwa awamu, yenu ukaanza kulipia 200,000 baadaye ukamalizia 100,000. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup tu pamoja na hijabu pamoja na malemba, tunafundisha kwa shilingi 50,000 tu. Muda ni wiki 3. Na t-shirt kama ambao unaiona nimeivaa kwa siku hii ya leo utaipata kwa shilingi 15,000 tu, ambao mwanafunzi mpya utalipia shilingi 65,000. Muda ni wiki 3. Na huu ukiwa ndio muonekano wetu wa mwisho wa hijabu yetu. Nitaendelea kuiweka vizuri kabisa hijabu yetu hii. Lakini wakati naendelea kuweka hijabu yetu hii, nikusisitizie kwa wewe ambaye unajifunza kupitia YouTube channel hii, make sure kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, nikiwa nasisitiza kwamba ukisha subscribe utakuwa karibu sana na sisi kila ambapo tunapoposti mafundisho, basi utakuwa wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Mbali na hapo, nikusisitize tu kwamba kama umejifunza, hakikisha unatoa mrejesho wako, hakikisha unatutumia mazoezi yako ambayo unayafanya sehemu yoyote ile ambayo upo. Unatumia tu kutuonyesha kwamba na wewe pia umefanya zoezi ambalo tumefundisha kwa siku hii ya leo. Lakini pia kwa wale ambao wananufaika na YouTube channel hii, hakikisha unaweka comment yako hapo chini katika sehemu ya comment ili tuendelee Kufundisha vitu vingi zaidi. Mbali na hapo, kwa wale ambao unahitaji kujifunza zaidi, je, ni kitu gani ambao unapendekeza tukufundishe? Unaweza pia ukaweka katika sehemu ya comment hapo unahitaji kujifunza nini, na sisi tutachukua video na tutakuletea mafunzo hayo kupitia YouTube channel hii. Finally, huu ndio muonekano wetu wa mwisho kama ambavyo unaona bibi harusi wetu kapendeza vizuri kabisa. Tutatamanisha ile bibi harusi wa Kiislamu, Islamic bridal. Yeah. Tutizame jinsi hijabu yetu imekaa. Sehemu ya macho unaiona imekaa vizuri kabisa, bila kusahau lipstick. Lakini nikusisitizie tu katika swala la vitambaa, zingatia vitambaa ambavyo nimevitaja, nawe pia utapata muonekano kama huu ambao tumeupata kwa siku hii ya leo. Yes, yeah. Yeah, kwa hapa tulipofika sintokuwa na la ziada, niseme asante na endelea kuwa nasi, lakini niseme asante kwa wewe ambaye umechukua muda wako na kutizama video hii. Na yafuatayo ni matukio ya picha ambayo baada tu ya kumaliza makeup yetu na hijabu yetu ndivyo ilivyokuwa. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Farida Othman. Lakini kwa wale ambao ni new member, sisi tupo Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya makeup, unaweza ukavipata kwa bei nafuu zaidi. Kwa wakazi wa Moshi, Arusha pamoja na Dar es Salaam, unaletewa popote pale ulipo. Mfano, seti hii niliyotumia kwa bibi harusi kumremba kwa siku ya leo, seti hii kila kitu utakipata kwa shilingi 250,000 tu. Yes, niseme asante na tukutane wakati mwingine. Kwa heri. Bye bye.